Ulienda kusiaga mahindi.
Eh, ugali si huko kwetu.
Ehe. Hiyo hiyo regorego iko wapi?
Mi siishi Nairobi.
Clearly.
Mi niko Machakos
Ah, niliona hiyo video. Hata nilikuwa nataka kuuliza what's wrong with the county government?
Niko Masaku.
Wewe uko Masaku.
Sasa
I've seen it.
mahindi ilisiagwa, ilinunuliwa, ikawekwa kwa kichuchungi, tukarogota mahindi moso yote.
Eh. Ehe. Ehe.
Ah, finally ugali iko tayari.
Ulisiaga mahindi gorogoro ngapi?
20.
Okay, mahindi gorogoro moja ni pesa ngapi?
160. Kusiaga ni 30.
Daba, ulisiaga mahindi gorogoro 20. Ya nini?
Si ya watu kukula.
Si gorogoro 5, then ikiisha gorogoro ingine 5, then ikiisha.
Sasa hiyo kuna hasara. Kuna hasara itapatikana hapo. Unaona ukisiaga unga venye tulisiaga hivyo ugali, mahindi gorogoro 20. Sasa kila tukikuja kasi tunatoa gorogoro mbili. Hiyo ni maji 20 liter.
Ha? Ati?
Hiyo ni maji 20 liter.
Ah, hebu anza hiyo story tena tuki.
Maji 20 liter ni unga gorogoro 2 yenye hujafinyilia normal unga. Hujaona ugali? Acha nikuonyeshe.
No, nimeona ukinini hapo, hata nimeona kama hata unanuka moshi.
Sinuki moshi, nanukia moshi.
Ah.
Ya ugali. Sasa bado.
Davido ako nayo video. Davido, mtumie kwa WhatsApp sahi sahi. Mtumie hizo picha sahi kwa WhatsApp.
Ilikuwa nikimaliza hivyo tuende tukule ni refresh ndio tuingie kasi.
Tumia Davido hizo picha hapo at least watu waone.
Sasa nilikwambia. Ukiniamini na kasi yako sekta ya jikoni sasa imebaki uni hand over kifungu ya jiko ya jokofu
Aya, forward pia zile zako kwa regorego.
za jana.
Aya, iko sawa, just forward. Aya, Davido ndio hizo, confirm kama imeenda kama uko na data.
Ndio hizi wifi haiko.
Oh.
Wifi haiko.
Si ungengoja uone kazi imeenda.
Ndio ile inalia huko. Ndio hizi zinaenda.
Davido, hebu pandisha hizo mapicha kwa screen. Huyu jamaa hiyo akipika ugali akienda regorego. Me, I used to think people take this thing as a joke until I met you. Nika realize kumbe kukula ni serious.
Unajua kuna kitu mimi nakwambianga, side ya kukula hakuna msaha. Ingekuwa kuna kwa na msaha kwa kukula mimi singesiaga.
Okay.
Ningekuwa na aibu, oh, sijui naenda kwa kisiagi. Lakini sasa kwa kukula mdosi usiwahi weka aibu.
Yeah. Yes.
Kukula ni first nini kipaumbele. Unaweka mbele.
Okay.
So ukitoka hapo unafaa ukule. Na unafaa ukule chakula moto. Alafu sasa unakula chakula mingi. Mimi chakula sikulangi ni kidogo pekee. Lakini chakula yenye imebaki mimi nakula. Lakini chakula kidogo hiyo sikuli.
Hey.
Hiyo siwezi kula.
Bro, unachukua hizi vitu zako haziendi.
Ndio hizi.
Siweke data, kwani zina load forever? Weka tu data iende na data. Ti wifi. Siweka tu data on.
Unipe simu. Oh.
Akupe simu. Sasa hiyo itasaidia aje?
Aya, ndio.
Ndio si ameweka data.
Usiende kwa nini zingine. Ni hapo tu kwa Davido peke yake. Unajua iko WhatsApp. Unajua kwa WhatsApp iko open.
Na Davido tumemwogopa.
Na Davido unajua ni Mkisii.
We. Mpaka upumui.
Niko kwa taharuki ya hatari. Nimeanza hata kusweat.
Enda, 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 enda muonyeshe, enda muonyeshe. Nimeona Dabaman kidogo. Unajua Dabaman amefanya mchezo kama akanyang'anywa dem na Nick. Akafanya hivyo akanyang'anywa dem na Munez. Sasa hiyo mchezo yake ya kuachianga tu watu simu anaenda hata Kevo akamnyang'anya mwingine mambo. By the Kevo, how you doing? Ni noma? You're okay?
You're hanging in there. Usha replace? Hawezi replace haraka hivyo.
Ako na mali mpya.
Hiyo si kureplace, inaitwa kuconsider. Hey, mimi yangu imenichapa jana saa 9 usiku bro. Amuko na niliongea kwa group saa 9 usiku. I think around bro. Ndio hiyo bro, ilinichapa saa 9 usiku. We, mapenzi wachaneni nayo bwana.
Na kwani mapenzi mbona inavuruga wadosi?
Mapenzi kilio. Mungu hawezi kupea kila kitu. Akupea pesa anakunyima mapenzi.
Toka sasa kwa mapenzi, hiyo ndio best advice naweza kuambia, toka sasa huko.
Akupea mapenzi anakunyima pesa. Mtu aingiangi huko kwa kutaka. Wewe ulitaka? Utakangi, unajipatanga tu.
Na unajua sasa hiyo heartbreak inashika wasee sana. Watu over 30 years.
Mi yangu nilichapa saa 9 bro jana. Nikaamka niko like, he? Unajaribu kulala. Mpaka nikaanza kuwatch movie nikasema ah.
Ungenipigia simu nikupigie story.
Hiyo time wezangi piga simu. Hiyo time unaficha aibu.
Nimekuja kugundua wadosi mnahangaikanga usiku sana. Kama sio stress ya biashara ni stress ya mapenzi.
Mimi sihangaikangi usiku. Mimi nalala tu vizuri mpaka jana saa 9 ndio sasa mambo ikachemuka.
Taanza kukupigia masaa 10 hapo. Mdosi uko sawa? Hiyo iko sawa? Nikupigie nisikupigie?
Usinipigie.
Mbona?
Wacha tupambane. Haya, wacha tuanze kipindi. Davido pandisha Dabaman, enda ulete mgeni na usirudi hapa unanuka moshi, utaniaibisha mbele ya PS. Unajua niko na PS saizi. Na kwanza huyu ni PS wa environment. Ako kwa State Department of Irrigation.
Irrigation.
How?
Maji kwenda na udongo ama?
Hiyo ni soil erosion. Irrigation na soil erosion ni tofauti. But it's fine. Davido anza kipindi, Dabaman wewe ndio jifiche.
Wacha nitafute besheni nioge.
Usiniaibishe mbele ya nini?
Obinna, you need to be him.
I am.
Shauri yake, lakini sikufichi mtu.
Cheki, cheki, guys.
The water, the water.
This is Obinna Show Live, coming to you live from Obinna TV Studios.
What's up, everybody? Welcome back. Welcome back. This is Obinna Show Live. Yes, when it gets to Monday, we sit down with the who. We get to discuss with them the what and the why. All right, if you're just tuning in, then you've missed Ugali Man. Yep. I'm not talking about Dapper Man. There's another Ugali Man. Now there's the original Ugali. Okay. I think the doppelganger. Yes, you've missed him. A very interesting fellow all the way from Rongai. And now, I also have another gentleman that was still going to be talking about something as well from those areas of Rongai, Ngong, hizo area, Kiserian, ukienda hivo. Yeah, we're about to talk about forests because the gentleman that I've invited is very passionate about the environment. He wants to see us breathe fresh, clean air. He's very worried about Nairobi River, and apparently we have a role to play in that. Makofi tafadhali for the first time on Obinna Show Live. PS Ephantus Kimotho is with us. Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Uko aje?
Niko fiti.
Uko freshi?
Thank you for having me here.
Thank you for honoring our invite. You know, when I was getting the information about what is happening on the 25th, then later I was like, hey, and who's behind this thing? Then I was told it's you. I was like, can we have him on the show? Tuongee maneno kidogo, and you've honored the invite. Asante sana. Glad to have you here. So, for the ones who don't know, there is something that is happening in Ololua Forest. Tuambia Ololua Forest iko wapi? Nyinyi mnajua tu Karura Forest, but apparently forest ni ngapi? So in Nairobi forest ni mbili. That story is true.
Na ziko kadhaa, ziko sita, ziko six.
No, zile zenye main. Ziko 6.
Kuna City Park, kuna Arboretum. Hizi ndio
Siongea about park. Siongea about park.
Oh.
Nasema forest tu.
No, ziko mbili, ziko mbili.
Forest ni mbili.
No, ni tatu. Kuna Ngong Road Forest.
Kuna Ngong Road Forest.
Hii sanctuary. Hapo tu ukishatoka penye tunajenga Talanta Stadium.
Wacha sanctuary. Nasema forest. Okay, how the biggest In Nairobi the biggest?
Ni Karura.
Karura. You got how many nini?
Slightly over 1,000 hectares.
1,000 hectares.
Si acres, hectares.
Hectares. Okay. Then inafuatwa na Ololua.
Ololua. Ololua iko 681 hectares.
Hectares. Si unaona? Sasa tunaongea mambo ya sanctuary. Tunaongea mambo ya kidogo tuseme Uhuru Park. You are born and raised in Nairobi?
No, I'm actually born and raised in Kajiado County, specifically Kajiado North, pale Ngong Town.
Wewe ni hapa Ngong hapa?
Hapo Ngong.
Unajua nini inaitwa Sanaipei, kwa kina Sanaipei.
Sasa yeye ni wa hapo Matasia sama hapo.
Matasia, Matasia, yes.
Wa Matasia hapo.
Unaona mimi ni mtu pia nimetembea. Okay, sijaenda pale.
Naona.
Yeah. So that's how I knew about nini. Then ukienda Ngong, unaona hizi ma wind turbines.
Uko Ngong Hills.
Kuna kanjia kanaenda Suswa. Umejua hizo ma area?
Akajua
Ah, so that's where like you are born and raised.
sasa si ni pale Ngong Town. Sasa hiyo ni kama umeweza kwenda Kajiado West. Hiyo Suswa umeweza kwenda Kajiado West.
Oh.
Mimi sasa ni pale Ngong Town.
Ngong Town.
Kwenye maji kutoka Ngong Hills inakuja inatuflood huko chini.
Yes. Ah, kuna flood huko kwa mlima?
Ikitoka juu inakuja huko chini Ngong. Tukiwa chuo, tukiwa ni kitambo kulikuwa na masiwa, kulikuwa na ma hizi zinaitwaje hizi, kulikuwa na very good nini bana.
Eh.
Siku hizi wenyewe population imekuwa kubwa, maji kutoka huko juu inakuja inatoa affect huko chini hapo scheme 05 hapo.
Okay. Oh. Ah, okay. So we sahii ukitaka kwenda ushago ni dakika 10.
Yani ni kama 20 minutes hivi.
Ah, we si ni PS. Wiu, wiu. Wrong side. Kama Korir umenipata? Dakika 20 ukienda kama sisi.
Hapana.
But we ukiweka tu zile ma siku hizi ma PS wote wako na zile magari.
Si hatunanga hiyo, hatunanga hiyo, hatunanga hiyo ni ya CS tu.
Wiu, wiu. Hata ma PS. Ma PS wengi wako na ka Prado kampya.
Hapana, hapana, hapana.
Hii new shape aka kana kaka box. Ma PS, unayo?
Hapana.
Unaweka tu hivi wrong side. Wiu, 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 wiu. 10 minutes uko ushago. Oh, interesting. Nice. How was life being born here? Because you know that's just like next to Nairobi.
Na ilikuwa fiti at least, okay, ilikuwa nikao of course tumeinteract sana na watu wa tao pia.
Okay.
Nikiwa chuo, nikifanya uni, nikiwa college.
Okay. Okay.
So napata sana sana tulikuwa na watu wa Buru, Jeri, Harambee.
Ah.
So at least, so anyway nikaa ka cosmopolitan.
Okay. Okay. Kuna wase ume meet.
Yeah.
Ehe. Village life, but wewe umezaliwa village, ndio? Si like tao tao ile ya kuomoka.
Kuna village sasa pale hivi. Yani kuna ka village life kiasi wewe. Unaona kama sasa for example hii forest nataka ku conserve.
Yeah.
Kitambo tukiwa toi tukichapa round huko. Sasa ile tunachapa round round sasa za mtaa ma weekend zile tumefunga wachuo, tulikuwa tunaingia kwa hii forest na unajua sio unajua ushafanya zile ma ndufumpararo.
Yeah.
Sasa tuko nazichapa mbaya.
Mame, mimi nilikuwa lifeguard.
Ah.
Mwenye anazama unasema ule anazama, anasaidiwa. Umepiga dubo pararo.
Ai, sana sana sana. Huko Mbagathi River, huko Kandisi River hizo mbaya.
Ah! Ah, interesting. Okay. So Kalongolongo?
Hiyo pia.
Ulicheza kalongolongo?
Ai, kabisa kabisa kabisa.
Mimi nilikuwa na ka dogi.
Mimi ni watene.
Hey, oh nice. You are a millennial, sio?
Exactly, yeah.
You're a millennial. Primary ulisomea wapi?
Nilianzia hapa St. Mary's Karen.
Ehe.
Alafu ile juu those days uchukuliwe chuo mzuri, nikimalizia class 8 nikaenda Ngong Township. So mimi ni msee wa Ngong Township.
Oh. Ah.
Pale tu mtaa kabisa Ngong.
Mtaa kabisa. High school?
High school na nika uboy pia ni wa Ngong.
Huyu ni wa Pokot.
Oh, unapokote?
Huyu West Pokot.
Ah, okay.
Lonyangapuo.
Ah, okay. I think because muende huko sana. You know, hiyo sura naijua.
Umoni sura. Ah, Korir. Anasema you look like a wild animal. Na nataka kuua simba. Wala yani umeangalia ukaona masofti. Ukaangalia Korir uko like this guy can kill a lion. Hey, lakini Korir enyewe unataka kuua simba. Enyewe hizo wanajua. Umemwangalia uko like huyu ni ndugu yangu. Huyu ni Korir anatoka West Pokot. Lakini hizo ni area za it's one family.
Yeah, okay.
So high school?
High school nilienda tu bado hapo Ngong.
Ngong?
So high school inaitwa Ololaisa High School.
Okay.
Then ilikuwa mixed school. So ikiwa mixed school, unajua tu story ya mixed school venye inakuanga.
Yeah.
Though siku hizi imekuwa boys school, ni one of the top performing na nishakuwa national school.
Okay. Okay. Kampo?
Kampo sikuenda straight kwa nini, nilitwa uni, lakini ile course niliitwa siku like
Kwani ulitiwa welding?
nilitwa mambo ya education. So nikaona nilikuwa na passionate na finance.
Ah. Oh. Okay.
So nikienda kwanza kuchapa ma CPAs, nikachapa CPA chap chap 2 years.
Okay.
Then after that ndio nikaingia Catholic University, nikafanya ile course nilikuwa na prefer, which was BCom Finance.
Oh, ati uni gani hiyo?
Catholic University.
Katho. Oh, ulikuwa hapo si inaitwa Kwea.
Nilikuwa hapo kwa
Kwea. Ah, nice. Oh, that's interesting. Good stuff, good stuff. So wale wenye wameitwa kosi ingine na wamejua bado hawajapenda sana the
No, no, ni venye hiyo time nilikuwa na prefer finance, ilikuwa imeniingia nini
mahesabu tu. Mathematics.
kiasi hivyo.
Okay. Oh, nice. How have you ended up being a PS? Because mtu akiangalia background yako, village life, do from Pararo, nini nini, then umeenda, then umefanya finance, then sahii uko PS, then uko State Department of Sanitation,
Ni irrigation, State Department of Irrigation.
Irrigation? Yes. Ehe.
Unajua PS, unajua hizo job wanga advertised. Sasa unajua una apply na kuna zile qualifications ziko pale.
Ah.
Kama this time ilikuwa advertised, nakumbuka venye tu gava iliingia September hapo zikakuwa advertised.
Ah.
So nafikiri tuli apply watu kama 9200.
E.
So kidogo kidogo tukakuwa shortlisted. Pia sasa watu kama 565, I think. So after that nini nini nini, after that sasa wale wamepita interview, so of course kuna ile regional balancing nini hizo vitu.
Ehe.
So the president, His Excellency the President, sasa anaangalianga, anaona ile team anataka kuwa nayo. So then from there now unapata ameappoint from that nini.
Okay. Okay.
So kwa hivyo like, lakini sasa unajua PS what they look for ni leadership, si more over the course. Ni leadership, because you, at that point what you do, you offer leadership.
Okay. Okay.
Sasa unajua before nilikuwa forest, sasa niko irrigation. Doesn't mean lazima nilikuwa nimefanya yeah.
Ah, umecheza chezea hiyo area? Okay. Oh, interesting. But you're under the Ministry of Water and Sanitation.
And sanitation, yeah.
Okay. Korir, tuta apply. Wanataka PS. Korir is not ready. No, that's interesting. Okay. So now, the reason why I invited you over, I want us to talk about Ololua Forest. But before that, there's something I've seen that happens, and I'd just like to see if you can shed light on it.
Ah, okay.
Nairobi River.
Oh.
Shida yetu ni nini? Ako kariver kanakuanga amechafuka, mara sijui inaoshwa, mara sijui wanafanya nini, mara kuna watu wamejenga huko kwa hiyo river, mara kakinyesha kana flood, tena mara hiyo maji ni black. So I'm like, hey, shida nini? What's the problem with our river?
So one of the challenges, you see Nairobi River is fed by several rivers.
Okay.
Kama sasa kuna hizi river zimetoka Ngong River, zile zimetoka Ngong Hills. From Ngong Hills you have like three major rivers. Tuna ile Kandisi River.
Okay.
Kandisi River by the way imepita hii forest na tuna conserve. Na pia kuna Mbagathi River. Mbagathi River najua unaijua juu ukipita pale hivi ukienda Ngong, hiyo ndio si upita pale Mbagathi pale hivi.
Yeah.
So hizo mbili Mbagathi River zote ushikana zinakuja pale hivi chini ya Multimedia. Unajua Multimedia University ukienda Ronga hapo hivyo zinaingia hivyo, kuna kariver kako hapo zina combining hapo, zinaingia kwa park, zikikuja all the way zinazunguka zinakuja kutoka pale chini ya Bomas.
Yeah. Kuna kariver kako hapo.
Na chini ya Bomas hapo chini, hapo ndio ingia, ndio inaingia side, ndio inaenda all the way mpaka Nairobi Dam. But now along the way, na pia kuna ingine inaitwa Kiserian River. Iko ile side ingine ya Kiserian. So what happens is, kama for example hii imetoka Ngong pale Mathare. Mathare ni one of the kijiji kwa hapo hivyo.
Ngong.
Unajua hii Ngong Hills itself, inakuanga na kaa 19 springs. Inakuwa 19 springs. Springs ndio ile maji inatoka chini inatoka juu hivyo. So hiyo ikaa imepitia hapo Mathare because of sewer system imekuwa challenge na population imekuwa ikiincrease, So watu hurusha sewer kwa river.
Okay.
Unaona? Aya, pia ma waste nini zinaenda kwa river.
Ah.
So the same zikicombine na zina happen all the way. So hiyo for example nimekuambia ni ya Ngong. So kuna ile pia imetoka na hii side za Ondiri.
Kuna several, kuna imetoka hii za Ruiru. So zote zicombine zinachapa zinaingia kwa hiyo Nairobi River na hizo sewer nini nini nini.
Okay.
So ndio by the time unaingia kwa Nairobi River, hiyo ishakuwa waste. That's why unaona kama sasa hii program inafanywa na housing, wanataka kuweka sewer trunking along the river. Unaona venye hata venye sasa watu wanatolewa kwa riparian reserve, ndio isaidie vitu kaa hizo. So hiyo tukiweka sewer trunking just along the river, hiyo itasaidia sana. Hata Ngong pia kuna hizo plans, Ngong Kiserian, mi Ngong Kiserian Rongai, there is a plan to have a good sewer system, Mlolongo hivyo. So those are plans which are ongoing. But that's a permanent solution. Before tupate hiyo permanent solution, what can we do currently? Sasa ndio unaona sasa one way tukafence hii forest, juu hii forest usipofence watu usiku wanakuanga na mawaste au kuja kuzi forest pia ina happen kuwa na mabarabara katikati zinapita. So watu usiku, ukishako usiku wanakujanga tu na nini, wanamwaga waste huko ndani.
Okay.
Haya, hawa ma tukoitanga kitambo machoko, siku hizi huita pickers, waki pickers.
Ati siku hizi wanaitwa? Unaenda Machoko Pickers. Oh wow, interesting. That's a very interesting name. Wameacha kuitwa Machoko.
Unajua tunatry kuwa dignify pia. Sasa unajua hao ndio walikuwa wanaokotanga uchafu hivyo, anakaa anaokota kwako, akishaiokota unamlipa kitu kadogo, aenda anaiseparate.
Okay. Ehe.
Akiiseparate, sasa kuna ile good waste anaweza uza na kuna ile ingine hawezi nini. So yenye hawezi uza pia wanakaa mtu ana time wanarusha kwa hiyo river.
Arusha.
But what we are trying to do for them, as a temporary solution, we are working with some private sector to establish material recovery facilities whereby hao machoko wakiokota wanaweza zileta hapo. Sasa ndio itapika, alafu umewape ma uniform, una dignify life yao basically. So alafu sasa unafanya ile tunasemanga reuse, recycling and reuse.
And reuse.
Under this program, tunatry kuangalia vitu kama sita. One of them ni conservation. Conservation unaifanya na njia mbili, either ufence uprotect ama upande miti. So we are doing both. Kule kulikuwa kushakuwa degraded, tunapanda miti to restore. Like now for example, naona wewe uko na team kubwa sana hapa hivi, unajua unaweza sema hii forest utupatia ndio clean air Nairobi. So why don't you also contribute? Unajua Nairobi tuko watu kama 4 million.
Okay.
Watu 4 million wote au breathe fresh air. Hii fresh air inatoka wapi? Ina hiyo forest ndio inatupatia oxygen na ina clean the carbon dioxide yenye iko kwa air. So unaweza sema si kama Obinna crew tutafutie ka area kama ka 10 acres hivyo, tukuje tufanye nini? Tu adopt, tusemange hii ndi tumeadopt as Obinna, kitu kaa hiyo. Na kitu moja inaweza unabaki hata utafeel hata kama una breathe fresh air, hata pia umeparticipate in that.
Okay.
So that's one ni conservation through planting trees ama kufence. Kitu kingine tunafanya ni hii mambo ya nimekuambia sasa circular economy.
Okay.
Circular economy niyo tunatry kufanya, how do we remove this waste yenye iko kwa river? Sasa ni hiyo kusaidia hao watu tunasema tunaita machokoso, watu na pickers. Tuna work na several private companies to establish material recovery center. With that material recovery center, at least utakuwa umeondoa takataka kwa watu na at the same time umepatia hao watu a livelihood. Because kuna watu wanachukua waste wanaimake into, unajua ile unasikia taka ni mali.
Okay.
Na pia kuna vitu za carbon credit from that.
That's true.
So those are the initiatives that we are doing still under this Ololua forest.
Okay. Na hii story nasikia that ma kisima zinakauka Nairobi. Ushasikia hiyo story?
Boreholes, borehole wanga zinakauka na watu na complain sana.
Eh, boreholes.
Na watu wamekuwa wakifanyaje? Borehole ikikauka hapa anaenda another kilometer anachimba ingine.
Eh.
But I think maybe wamekuwa wakitumia the wrong advice. Nikiangalia fiti, ukiangalia fiti, hizi boreholes zinakauka because tumekatakata miti.
Okay.
Ukiangalia kitambo hizi miti, hata kasi wenye ulikuwa story ya river why Nairobi kuna flood, one of the other reason, okay, the first reason ina flood imekuwa ni juu ya story ya ma blockages, juu hizo matakataka. Second reason ina flood ni kwa sababu maji ina flow fast cause miti zilishakatwa. So ukiona miti, unajua miti at least ina slow maji, miti inafanya maji hiyo ni percolate chini. So na hiyo kupercolate chini sasa, hiyo ndio tunaitanga recharge. Ile ground water hakuna maji. So you need to recharge. So kurecharge ni ile unapanda miti.
Ah.
So kwa hivyo instead of siku kuendelea kuchimba maborehole all over, tunafaa kuja kuchukua hii story HL ilianza ya 15 billion. Is a big dream yenye kila mtu anafaa kuadopt.
Okay.
Na hiyo sasa ndio itatusaidia hii mambo hizi ya kupanda miti na kugrow, si kupanda tu, kupanda na kugrow.
Ya kupanda miti.
Hii ndio itatusaidia hii agenda ya borehole zetu zikuwe zikirecharge.
Okay.
That's why neighborhood yote hapa hivi tunafanya Ololua Forest, neighborhood iko hapo hivyo Karen, iko hapo Kajiado, wote wanafaa kuparticipate in this. That is one of the easiest way ya kurecharge our underground water, ndio borehole zetu zipate maji.
Not kuchimba more other additional boreholes.
Si kuchimba additional. Okay. So now I am co-emceeing the run for Ololua Forest. So this run is happening on the 25th of this month. That's next weekend. And I understand that this is not a government initiative. This is your initiative. As much as unajaribu kucheza chini, hutaki kusema nini nini. But I understand, I was told that you are very passionate about rehabilitating and protecting this forest. Why is that? And why this forest? Ni juu ni kwenyu?
First wacha niseme hii initiative, unajua hii initiative ya 15 billion ni initiative ya each and every person.
Yeah. Okay.
Haya, but KFS, Kenya Forest Service, wako na forest mingi sana na they may not have enough resources ya kufence hizo forest zote. So what we've done and what they are trying to do, they are trying to have people adopt forest around their area. Kama kuna hii program fit sana wanga ya the PS National Treasury iko pale Kaptagat, very successful program. Imerestore hiyo Kaptagat yote. Kaptagat miti zilikuwa zimekatwa, but he's done like 10 edition, amerestore yote. Na yeye sasa ndio kama mentor wetu kwa hii program ya conservation. Pia my colleague PS wa environment ameanza pia huko Mau. Pia ameanza restoration. Na wengi sana pia PS wa mining, PS Kimtai ameenda huko Mount Elgon pia ameanza program. So and that's one way ukianza, alafu ukianza sasa wewe unakuwa tu ni patron. You bring in people. Kama sasa Ololua Forest ukiangalia tuna work na Friends of Ololua Forest. They are part and parcel of us. Tuna work na the CFA iko pale. So tume come together au so the only thing is you take a lead, but bado hiyo forest ni ya gava. But the resources zinatoka, we mobilize resources from across board, from development partners, friends, but bado wale unapata gava bado itatupatia backup ya kama feasibility studies, I mean, technical know-how ndio itatupatia ya kufanya hiyo nini. So that's how we are working together with them. But the initiative is true, ni initiative yangu, but working with the partners.
Okay. So umesema unataka kufence aka ka nini? Aka kachoche, kanaitwa choche. That's the right Sheng word. Okay. So you've said people can come, me and my team, we can come and say tumechukua hii part, tunataka kurehabilitate, tunataka kupanda miti, tuichunge ikuwe ni kama area yetu, so people can be allowed to do that.
Yeah, we're allowed to adopt a forest.
Okay. However, tell me about this day on the 25th. What do you see happening on that day? What is happening on that day? What should people expect? Are they going to pay to come in and stuff like that?
Okay. And maybe just before I come to that, just to clarify kidogo mambo ya conservation, and nowadays, conservation tunaifanya pamoja na community.
Yes.
Because you've realized ukifanya conservation bila community, you may not achieve much. Na siku hizi ndio unasikianga community wanapatianga ile kitu inaitangwa wamekuwa formed together by an act, whereby Forest Management Act, whereby we have what we call CFA, Community Forest Association.
Okay.
So hawa watu, what we do, we allow them to use the forest, but in a managed way. Kama sasa hiyo Ololua Forest hizi, ukienda pale utapata watu hufanya ecotourism. Unakuja pale cultural center, unaweza kuja pale hivi uingie cultural center, ukuje ufanye picnic yako pale, but that is a bit limited. When we fence, actually wale watu wana enjoy kabisa ni hao watu wako ecotourism. Kwa sababu once we fence, people who come there now, they'll be paying at the gate, kakitu kadogo, unaingia huko, kutakuwa na traffic itakuwa mingi sana. So utapata sasa wale watakuwa first wana protect forest, but at the same time they are earning from the forest. So unapata sasa ndio protect forest, you look at three things. You look at conserving, yes, the environment, but at the same time empowering the communities around there, so that when they own, they'll be the number one protectors. Because hata tukifence hii ni physical, ile biggest fence ni ile social.
That's true. That's true.
And that's why we tuna encourage hawa watu. Na pia tuna try kuachieve kitu ingine, education. Unapata watoto wa kitambo, watoto wa hizi chuo za wadosi wote wanaelewa mambo ya hizi ma forest, hizi ma green spaces, what what. Na wapatanga pale, hata ukienda Karura na wapata pale hivi wamekuja hizo ma out nini nini.
Yeah.
But sasa unapata sasa watoto wa public schools hizi vitu wa nini waje kuja kuzi appreciate. So you also want the public schools to start appreciating that thing. So that's like the country. Now coming to your question, on this day, what you've done. First, the other day we had a very successful dinner and we were able to raise at least commitment of 22 kilometer. Kuna target, tuna target kufanya 25 kilometer. Each 25 kilometer, each kilometer is costing us 6.2.5, which all of it is coming to 62.5. But because after fencing pia kuna magates, kuna ablution block tutaweka, yote inakuja kaa 70 M. That's a budget.
So that day tuliweza kureach 22 kilometer, which is approximately 55 m. So now hii run itself is more of creating awareness, but more important, tuna target at least 2500 people. Kila mtu akitoa thao thao thao, kuregister ni thao. Hata ukienda tu kwa logo, kuregister ni thao, lakini watu hii ni so tano. So ukiregister thao thao thao, tukipata tu 1000 out of the two, I mean 25, kila mtu thao, hiyo ni 2.5.
Okay.
At least nasema hiyo run you also contribute towards a kilometer combined. Then of course pia kuna mavendors watakuwa, pia kuna kitu kidogo nachangia, kuna pia more pledges zinakuja. So hiyo combinedly tunasema hii kitu itakuwa one touch. I mean, kuzio 25 kilometers sasa, by the time run ishe tuko 23, bakisha tu zingine mbili. So itakuwa ni kitu tutakuwa tumemaliza yote. But what we'll do first, we'll do a public participation ndio tusikize na community around, gate itakuwa wapi, nini nini. Hataki pia ma conflict.
I wanted to ask you, nilikuwa nakusema hii community hata vile unarusha shamba, tia wazee watu wamekuja kufence msituni yetu.
Hataki ma conflict. Unataki ma conflict. So tutafanya ka public participation kadogo, nini nini, na tufanye environmental social impact assessment.
Tuone kwa news.
So kwa hivyo bado tutakuinvite tena sasa ukuje uone the actual fence tukianza. We hoping we'll do that in like 2 months time.
Okay.
But pia forest, kitu moja ya maana pia ningetaka kusema, as we talk we have a live case. Kuna watu walikuwa wamekaa kwa attempt ku grab. Uje kwa next to Karen, imeboda hii forest, imeboda Karen, tumeseparate na Mbagathi River. So kulikuwa na attempts za grabbing. So pia that is one of the biggest thing tutakuwa tumesave. Mbona walikuwa wamegrab almost, kuna watu walikuwa wamekaa ku grab na mpaka wameweka mabeacon huko ndani.
Kuna watu wanaimezea.
But at least sasa KFS nini community, so at least, yeah. So it's a noble cause. But the community wanajazika mbaya sana wakisikia hiyo fence inakama.
Wamefurahia. But uko na mabeshte wa power. Yaani mmekaa for dinner na msha raise 55 million.
No, unajua sasa hii ni ma institution nini, watu ma friends. Si unajua ni jua passion. Unajua kuna watu wakisikia, yani kuna watoto wengine mtu akisikia tu unaenda ku protect forest, watu wanaelewa. Hiyo tu wanakaa mtu wanajitolea tu.
Okay.
Ni hiyo tu passion. Watu wako na passion ya tulikuwa watu kama, ilikuwa watu kama 100 hivi or something.
Okay. Now, everybody else is invited on the 25th. Come through. It is a beautiful day. Let's go and run for Ololua Forest. I'm going to be there. Swalini, are you going to be there? We're going to be having live music. We're going to be having an amazing co-MC as well, an amazing DJ, performing artist watakuwa pale. Kuna pale pa kununua maji, chakula, nini, come pale tutembee pamoja. And understand the t-shirts people will be given.
Yeah, ukiregister kuna drop points kaa tatu unapata.
Yes.
Actually leo nilisahau kuja beba t-shirt yangu na ningekubebea pia t-shirt.
Okay.
I think ndio venye tu uliniita nikasema nikakam tu haraka haraka lakini t-shirt yangu ndakuletea ka t-shirt kako pia Koril hapa naona pia Koril lazima atujoin pia.
Yeah. It was impromptu, haina noma. We'll do another one. Hey, Korir, mbona mimi naanza kunini Korir? Okay. Sawa. So people get t-shirts, so just come through. It's 1,000 bob for adults, 500 shillings for kids. It's going to be a beautiful day. And then the next week, watoi wetu wanarudi shule. So kama na watoi wako, mimi kama na watoi wangu, tuende pale tujibambe, walk together in the forest. Let's go and see Ololua Forest. Unaonaje tushie, si ndio? Juu mimi nitakuwa na MC Kevo, unakam? Na walk, honest? Mna pull up. Twende tu. Then we nini pale hivyo vizuri. All right, so we're going to come through. How do people buy a ticket for the day?
Kuna registration iko hapo, unaenda tu kwa hiyo kuna link, nitakutumia link.
Okay.
Kuna link iko hapo,
We'll put it on the description below.
utaput hiyo utaput hiyo link hapo.
Okay. Okay.
Alafu pia kuna ka USSD code, and katakuwa ready by kesho, nitakuachia hiyo USSD code, utaweka pia kwa hiyo description.
Okay. Okay.
Kuna ka USSD code star 653 star hivyo hivyo.
Something, something. Okay.
So ukiweka tu hiyo immediately inakupeleka.
Okay.
So with that now then people can easily plug in.
Itakuwa easy.
Now kama wajibambe hiyo siku, I can tell you for sure people watapata kutakuwa na fun. Yani unaweka pale hivi ndio hiyo, kuna ma hype man, kutakuwa na ngoma, itakuwa tu ni siku tu siku ya kujibamba.
Okay. Itakuwa fiti. Full vibe.
Alafu unajua pale hivyo the other thing, you also want people to appreciate that even apart from this day 25th, you can come as a group later, uchape picnic yako pale hivi, team building nini, kuna ma green spaces kwa sana.
Team building. Yeah. Ma proposal.
So kwa hivyo ni place sasa unakaa tu unaongea nao ma CFA wana kitu kidogo nini wanakuala ufanyie nini, utaenjoy. Mimi kwanza unaenda kwa hiyo forest, unaenda wana unasikia unakaa 2 hours huko, ile tu fresh air iko pale hivi, the quality of trees, it has the best quality of trees in this country.
Okay.
Hivyo Ololua Forest ni forest iko na ni mbaya sana.
Kuna mamanki.
Sasa hizo monkey ziko, lakini sasa ndio zitarudi.
Oh, zitamuok.
Just sasa juu sasa tukisha fence vizuri, all the needs sasa zitarudi. Mpaka majiraffe hizo zitarudi.
Yo ni mafamili wetu maze. Tunataka kwa kuna giraffe.
Giraffe zilikuanga.
Tukiwa tu magiraffes zilikuwa zitarudi sasa.
Kwani ziligrabiwa nini?
No, ujue sasa zina hiyo ma movement, barabara ishapita nini nini hivyo. So hizo ma distraction kidogo.
Zinaogopa the human being encroachment.
So but tunakuanga but hizo zitarudi, hizo zitarudi, hizo zitarudi.
Attack from neighboring communities. Zitarudi. All right, all the best PS. We piga shughuli yako. I'm gonna see you on 25th. Mimi nita come through. Mimi nakuja kazi pale, nakuja mboka na kujibamba.
Ah, okay. Karibu sana, karibu sana.
Unaweza dance? Wewe ni millennial.
Ai, mimi dance niko poa kabisa.
Haya.
Hiyo sio nipata on my dancing shoes mbaya. Mbaya, mbaya.
Hapa tunacheza na maneno. Haya, I'm gonna see you guys over there. Get your ticket. Link is on the description. Ukifika pale, click on that one. Click on the USSD code. Let's go and walk and save this forest. Na pia kuja usiku, we're gonna do some tree planting. Kuja tupande na mti ya Obinna TV Studios. All right, see you on the next one. Comment, like and subscribe. We are out.
Hello, hello, this is Naftali Mwangi of Hiso Properties.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where style meets affordability.
Like wewe unapenda nini kwa mwanamke?
Nitasema kwanza attraction lazima tu itakuwa at first sight, itakuwa the beauty. Kama saa hii na feel ni kama na tour around the world vile naona the beauty of Thailand. Alafu naweza taka dem anaweza ni present. What's your love language?
Wawe.
My love language.
Sema French. Ama ni Kikale, unajua.
Physical touch.
Best position to be touched.
Hello, hello, this is Naftali Mwangi of Hiso Properties, and I want to give you a special invitation on 25th of April 2026. This will be in Nakuru at Tumaini Estate. We'll be serving lunch and land. We are going to offer free transport from Nairobi, from Nakuru, from Kisii, from Kericho. And what we are telling you is that come be part of our fun-filled family day. See you in Nakuru on the 25th of April. It's going to be very exciting. God bless you.
Ololua Forest in the recent past has experienced quite a number of challenges, some of them being land grabbing, some of them being degraded areas. So we are running for Ololua Forest so that we can save Ololua Forest, being one of the green lungs for Nairobi and Kajiado County. Wish to welcome you all for the Ololua Forest Run, which will be on 25th of April. We'll be running to save Ololua Forest. Come, let's run for Ololua Forest and save Ololua Forest.
Obinna, you need to behave.
I am.
Shauri yake, lakini sikutusi mtu.
Cheki, cheki, guys.
D water, D.